Chuo cha The Recording Academy ambacho ni taasisi ya waandaaji wa tuzo kubwa zaidi za muziki hapa duniani za Grammy, mapema wametoa listi ya wasanii watakaochuana kuwania tuzo hizo za muziki, na habari njema ni kwamba star kutoka nchini Tanzania RAYVANNY pamoja na producer S2KIZZY watawania moja ya tuzo hizo kupitia kipengele cha Best Latino Pop Album. Hii ni baada ya album ya msanii Maluma aliyowashirikisha wasanii hao wawili kwenye wimbo wa Mama Tetema kupitia album yake ya Don Juan kuwekwa kwenye listi ya album zitakazopambania tuzo hiyo. Wimbo wa Mama Tetema ni track namba 21 kwenye album ya Maluma na itawafanya wawili hao kuwa Watanzania wa kwanza kuwania tuzo hizo zitakazofanyika Jumapili Februari 4 mwaka wa 2024 kwenye ukumbi wa Crypto.com huko Los Angeles nchini Marekani. Wasanii wengine kutoka Afrika watakaowania tuzo hizo ni pamoja na mkali Burna Boy amewekwa kwenye vipengele vinne ikiwemo Best Melodic Rap Performance, albamu bora ya muziki ulimwenguni, utendaji bora wa muziki wa kimataifa na utendaji bora wa muziki wa Afrika. Mkali RAYVANNY anazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania kutokana na muziki wake kuwa wa kitofauti siku baada ya siku na kuingia kwenye tuzo mbalimbali. Kama unakumbuka pia siku ya jana alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwani miongoni mwa wasanii ambao kila mwaka ni lazima aondoke na tuzo kwenye upande wa sanaa yake. Nini maoni yako kwenye hili? Tudondoshee ujumbe wako hapo kupitia uwanja wa comment, lakini pia usisahau kutufollow pale Instagram tunatumia kama TZ Trends Media. Mimi naitwa London Boy.